Tokele Kigara Best Look, lakini nataka tupige story. Uliona kwenye uchache wa ubunifu kwenye suit za harusi au ni kitu ambacho ulikuwa nakipenda ukasema hii ndo fursa kwamba sinakutana na maharusi watataka wavae suit za gharama, watataka wavae suit zenye ubunifu nzuri, ngoja nianzishe hichi kitu?
Yeah.
Au wewe ulikuwa unafikiria nini zaidi? Uliona tu ni biashara kama biashara zingine ama?
Gara Best Look bwana, mimi niliona kama fursa.
Okay.
Na unajua kazi yangu mimi ya UMC, kwanza muonekano una nafasi kubwa sana kwa mtu ambaye afahamu, kwa sababu watu washaweka decoration zao hapo, wewe uweze ukatokea kama kituko.
Sure.
Na pengine ndio vitu ambavyo wakati naingia kwenye game before kwa MC anakuwa labda kama katuni katuni hivi, kiatu kimekaa hivi kama kimechongoka, kama mchekeshaji fulani hivi, labda akivua koti huku nyuma ile shati limechanika.
Kama mchekeshaji fulani.
Kulikuwa na hiyo michezo zamani. So mimi pia nikaja kuleta kama ile unadhifu fulani hivi kwenye kazi yani. Kwa hiyo nikawa nimezingatia sana kwenye kutupia vitu, nikawa nimeinvest sana. Shout out kwa ambao walikuwa wakinivalisha enzi hizo.
Okay.
Wengi wengi sana wa designer wengi wamenivalisha, na ukiangalia wengi pia walikuwa wanakuja wanataka nivae brand zao kwa sababu vitu vilikuwa vinakaa.
Yeah, sure.
Umeona, na ikatokea kwamba ninavyokuwa navaa mimi sasa nataka univalishe hivi. Yaani unavyoweza kutengeneza nguo na kucholea kabisa. Weka hivi, weka hivi, weka hivi, utaweka hivi. Kwa hiyo nikitokea nitakupa credit ya kwamba bwana nimevalishwa na ile, lakini literally ni kwamba mimi ndo nimedesign hiyo nguo.
Okay.
Watu wengi wakawa wanachukua picha zangu wanaenda kwa ma designers. Unaweza nimeshonewa na wewe, lakini ukienda kwa fundi fulani au kwa designer fulani unaenda na picha yangu, bwana nataka nitole kitu kama hichi. Kwa hiyo nikawa nimeenda kama image fulani hivi kwenye upande wa muonekano ya suit. Kwa hiyo hapo nikaona hiyo ni fursa, na mteja mwingine anakuja anaona kabisa kwamba nataka akushonea ile. Unaona, sawa, wakati mwingine unasema fundi ulienda ukamwambia bwana, ile kabisa weka hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi naweza kukifanya pia, kwa nikaichukulia kama fursa ili iweze kupata ile best look. Got a what?
Okay.
Got a best look ndio ikaja.
La best look. Noma.
Na kiukweli ukiangalia mimi siku hizi throughout mara nyingi nakuwa navalishwa na Got a Best Look.
Okay.
Watu wengi bado wanaendelea kufurahia mionekano, na tukasema basi nitoe fursa ni pia kutoa pia ajira kwa vijana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nipo nimeajiri mafundi wa kutosha tu, wanatoa suti za kutosha, watu wanapendeza na mimi mwenyewe napendeza humo.
Noma sana. Okay, sawa. Na hivi ni asilimia ngapi ya baada ya kuanzisha Gara Best Look, asilimia ngapi za harusi ambazo umewavalisha kupitia Gara Best Look?
Sasa nikuchekeshe. Unajua mtu akifanya booking kwangu MC Gara B, sikwambii kwamba lazima nikuvalishe.
Okay.
Uko free. Na mimi nilikuwa na wish kwamba Gara B siku iende.
Okay.
Sasa kile kilichokuwa kinatokea ni kinachotokea sasa hivi ni kwamba MC Gara B ukinikosa kwenye MC basi at least utanivaa.
Yaani kuna namna yoyote lazima utanitumia tu.
Yeah, kuna namna yote. Kwa hiyo sasa hivi namshukuru Mungu.
Okay.
Mimi Jumamosi naweza kaa niko Mlimani City, lakini ukumbi wa Mirado, ukumbi wa Mbezi, ukumbi wa wapi, kuna bwana harusi amevaa suti yangu au kuna wale mates wamevaa suti zangu.
Noma sana. Noma. Nakumbuka pia huo mwaka jana kulikuwa kuna event tatu mbili kubwa ukiondoa za kwako.
Yeah.
Wewe ulipata watu na wao walipata watu, lakini wakati una introduce show yako na ukaona show zingine zimeandaliwa siku kama ya kwako, hebu nipe namna gani ambavyo ulikuwa unaiona hiyo siku.
Yeah.
Nitakula za uso au kwa sababu mimi na wanangu nitaita wanangu, rafiki zangu wataparticipate kwenye event yangu? Nipe hiyo moment.
Dai bwana, kwanza hii swali sijawahi kutana nalo, alafu umeniuliza, iko so tricky.
Okay.
Kiukweli hiyo ilikuwa ni event yangu ya kwanza kubwa mimi kuifanya.
Kumbe.
Na niliita Gala Valentine na inakuja pia this year, kwa hiyo watu wajiandae.
Gara Valentine. Okay. Okay. Noma sana.
Na kiukweli nimeintroduce Gala Valentine kama leo, wiki haijaisha unakuta kuna event nyingine zikaibuka.
Noma sana.
Bila kuficha, Nandy aliibuka na event yake, Jux akawa na event yake, alikuwa anafanya ndo anazindua EP nakumbuka, Hayat.
Nakumbuka. Yeah.
Alafu Mboni alikuwa na event tena iwe siku hiyo pale pale Mlimani City. Umeona eh?
Du.
Ehe. Alafu Nandy tayari.
Na kuna ukumbi ambao upo hapa karibu na mlimani hapa.
Kuna ukumbi hapo karibu na Mlimani. Kwa hiyo yani ilikuwa ni vurugu. Then I was like,
Noma. Itakuwaje?
sasa itakuwaje? Lakini nikajipa moyo nikasema mimi nina audience yangu.
Sure.
Audience yangu mimi ni tofauti na hata nature ya event yangu ambavyo nimeiweka ipo ina watu fulani, unaona, ya watu wa kaliba fulani, sababu ni Event fulani hivi ya fork and knife, unajua
Yeah, sure. Mm. Tule, tusikilize, tunywe.
tusikilize utulivu ukiwa na mpenzi wako, unajua red carpet fulani hivi kind of event, it was very nice.
Yeah, sure. Noma sana. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi ili challenge, lakini nikasema anyway, kama ni kujichallenge, acha mimi nijichallenge kwenye hii alafu nitaona.
Sure.
Oya. Sasa nilikuja kushangaa, nilikuja nikamkuta mamake Nande naye alikuwa kwenye event yangu.
Eh. Ee.
Mama yake Nande pia alikuwa kwenye event yangu, akasema Gavelo kuja, nimekuja kule kule watoto, hii ndio ya kiutu uzima.
Mm.
Tunataka vitu hivi. Sisi na sisi tumepata umetupa mtoko.
Okay.
Kwa hiyo mi event yangu bahati nzuri haichagui age, yani kuna age for so long as watu wanaruhusiwa kuwa kwa mahusiano, ukija pale una enjoy.
Mm. Mm. Yeah, sure. Sure.
Kwa hiyo ilikuwa ni ilinishtua, lakini namshukuru Mungu ilienda vizuri na ikatokelezea vizuri sana.
Mm. Mm. Eh,
It was one of the best. Na kwa hiyo siku ya Valentine of course ndio ilikuwa imenyosha.
yeah, sure.
Kwa sababu pia ilitokea, I don't know what happened to Mboni.
Kweli.
Mboni alifikia alicancel, alafu na Jux pia akufanya ile event yake, akaja kufanya tena kama iliahirisha hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikazidi kusema
Umepumua.
lakini jambo langu lilienda.
Noma sana.
Kwa hiyo mwaka huu pia inakuja exactly tumejipanga sana this time, tumejipanga sana.
Okay. Tumejipanga sana mwaka huu. Mhm. Mm.
Watu wakae vitu, kila kitu kipo on set.
Okay.
Nitakuja of course nitakuita wakati tunazungumza na wadau kuhusiana na Gada Valentine season 2.
Yeah, sure. Yeah, sure. Mm.
This time we are coming back very strong and kwa level za hali ya juu.
Noma sana. Mm.
Kwa hiyo kama mtu ulimiss last year, usipange kukosa mwaka huu.
Mm. Yeah, muhimu.
Yeah man.
Mm. Okay. Yeah, kuna muda ulijihusisha na kusimamia wasanii. Nikasema kakaangu kaingia huko kwenye record label kakaangu. Eh, jamani.
Yeah.
Kuna msanii ulimsimamia, lakini kwa bahati mbaya wanasema kila binadamu ana namna yake. Unaweza ukamsaidia kwa kiwango hichi asione hicho kiwango. Kuna maneno akaongea pia.
Yeah, sure.
Ulipata nafasi pia kuzungumzia kwa uchache, ingawa hukutakaga hizo kesi.
Yeah.
Tumeacha hii michongo kutokana na kama tumeacha kutokana na kile kibaya ambacho wamefanya wengine, wameharibu hii daraja ambalo ulikuwa unatengenezea vijana kuwapa nafasi waweze kujisaidia wao na familia zao, au imekaaje hiyo?
Hicho ambacho umekizungumza pia kina mchango mkubwa sana kwenye kuquit kwenye hicho kipengele.
Okay. Okay.
Lakini kama nilivyokuambia toka tunaanza interview, mimi nilikuwa na passion pia na muziki.
Mm. Yeah.
Nina muziki mzuri naujua, msanii mzuri namjua.
Mm. Yeah, sure.
Unajua ya kwa nina lile jicho na nina lile sikio, umeona, la kuona na kusikia muziki mzuri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nilipopata nafasi ya kuwasimamia vijana, na ilikuwa nafasi actually ile niliona kabisa kwamba let me help a brother, umeona, kwa sababu mimi niliona kipaji nikakisema, nikaona huyu ana kitu, asiishie tu hapa hapa, na kama mbona na nafasi, umeona, twende kwenye kwenda.
Mm. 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 Okay. Mm. Mm.
Nikaona tunaweza, kwa sababu before the idea ni kwamba kama anafanya anaimba vizuri kwenye copy, aje huku tufanye kwenye maharusi, umeona eh?
Mm. Mm. Ai, kwa hiyo kali sana.
Aje kufanya kwenye maharusi huku, apige zake nini, umeona, akipiga pale atatunzwa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mwisho siku ilikuwa ni rahisi sana, ilikuwa ni rahisi sana.
Na ilikuwa ni rahisi sana. Mm.
Na sasa tukienda vizuri hivi inaweza kawa ni sehemu pia ya yeye kutoka, unajua, kwa sababu harusi ni nyingi, kwa sababu kama ukija ukapiga kwangu mbili tatu zikaonekana kwamba unakiamsha, kesho kuna watu watakuhitaji wewe ukapiga kwenye harusi zao, si ndio?
Mm. Mm. Sure, kweli. Kweli. Mm. Mm. Sure, sure.
So long as ukinyosha ukakaa hivyo.
Mm, sure. Mm. Mm.
So tukaenda, tumeenda tumepiga harusi mbili tatu, baadaye ikaonekana bana, tuingie studio tufanye kazi, kama kazi tufanye kazi, sema fresh basi, unyama unyama.
Mm.
Sasa mwisho siku mimi sikuwahi kumanage msanii na nilishindwa, sikuwa na mkataba wowote kiukweli, yeah, for the love tu.
Mm. Au kuwa na mkataba nao wowote, for the love tu. Mm.
Okay, basi kwa hiyo mimi nikaingia kama mwekezaji ambaye sijui nitapata nini mwisho wa siku, lakini mwisho wa siku ni kwamba I'm doing it for love, na kikweli ni dedicate muda, kwa sababu tayari unaweka pesa alafu unataka uone matokeo pia ya kile ambacho unakiinvest pale.
Mm. Wow. Mm. Mm. Yeah. Nilikuwa nakuona mpaka studio kaka.
Wewe tumekutana sana studio, mimi sikuwahi kuwa na zile route, kwa sababu ukiangalia hapo una maharusi, una masend off yanakuhitaji, una ratiba yako tayari ni ndefu, lakini bado ni dedicate sasa kwamba twende tukafanye.
Sana. Eh, yeah, sure. Mm, kweli. Mm. Sure.
Kwa hiyo mimi ni experience ambayo kikweli ilinifunza mengi sana.
Yeah, sure.
Yeah. Na unajaribu kumsaidia mtu ambaye pengine alikopo hana hiyo idea pala, lakini sasa tayari anaanza kuona mwanga, wasanii ambao alikuwa anaona na anakutana nao, unajua mingo zile ukaa studio na nini na nini na nini.
Mm. Kabisa. Mm. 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 Mm.
Nakumbuka mimi unaingia studio mpaka na edit Toa mstari huu, weka mstari huu. Yaani mimi mwenyewe nachora.
Wow. Yeah.
Sawa, ukiweka hii na hii tuna compose wote kwa pamoja, mpaka melody hii pande hii, ukipande hivi itashuka hivi.
Na compose wote kwa pamoja. Noma sana.
Yuko producer, yuko msanii, niko mimi, tuna argue, ngoma linatoka, nasema hii yenyewe, unajua.
Likaendaga kuna goma nakumbuka.
Yes, umeona? Kwa hiyo tumefanya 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 na baadaye nakumbuka kuna dogo moja kabla ambaye pia alikuwa naomba sana nimsaidie, na nilikuwa naona ana kipaji, sema kwa sababu nilikuwa na sio kweli huko mimi sio kwangu.
Yeah.
Kwa hiyo nilipoanza huyu nikasema na huyu pia aingie, pengine pia anaweza kuwa chachu kwa nikaa na wawili, you see.
Kwa na wawili.
Kwa hiyo nimepambana nimepambana nimepambana, lakini nguvu ambayo naiweka na matokeo ambayo nayapata ni madogo sana.
Madogo.
Lakini madogo inawezekana labda kwa mategemeo kikazi kwamba mapokeo na nini nini, lakini hata kwa msanii mwenyewe, umeona, msanii unategemea basi mimi niletee ngoma. Yeah.
2025 JP, harusi moja kubwa Tanzania kuwahi kutokea ambayo ili make headline Nigeria, Tanzania, East Africa, Kenya, Uganda. Story ilikuwa ni hiyo harusi. Ma MC wako wengi sana sana. Jux alituamini kwa kiwango gani? Kwa sababu una ushikaji na wasanii au kutokana na ubora wako? Na wakati unapewa kwamba utafanya hapa lakini pia utafanya Nigeria, ulijisikiaje? Na tupe ile moment yote kwa ufupi tu, tulivyoanzia hapa, tulivyoanzia nadhani ilianza hapa, eh? Yes, alafu ikaenda kule ikarudi ikaishia tena hapa.
Ilianza kwa kaja kaishia hapo.
Tupe ile moment kwa ufupi tu mpaka tunamaliza ile.
Mimi nilikuwa surprise kuona kwamba napewa hiyo nafasi ya kufanya ile harusi, na before ilikuwa ni kama siara, kwa sababu pia nilikuwa siamini kama Jux ataoa hivi karibuni.
Kweli.
No, sasa baadaye ikaja ikafanyika mpaka inafanyika ile nini, it was it nikaa? Yes, ilifanyika ile nikaa. But nzuri dada yake pia Jux tuna mahusiano mazuri, ile Fatma, tuna mahusiano mazuri na Jux pia mdogo wangu tuna mahusiano mazuri.
Fatuma.
You see, so inafanyika ile nikaa, huyu sisi alikuwa ananiambia hii harusi ya kwako hii.
Fatuma.
Fatuma, hii harusi ya kwako. Nikamwambia seriously? Kuna harusi kweli? Harusi ipo kweli. Kwa baadaye nikaanza kuona tu vitu kama watu wanavyoona watu wengine mtandaoni. Watu wanakuja kama ile wakafanyika kama ile ya Kiislamu, ile harusi ya Kiislamu ile ikafanyika. Okay. So this is serious issue. Okay. Kwa hiyo kutoka pale ndo nikaanza masikio akaanza kukaa wazi sasa kusikia kama hii kazi inakuja au haiji.
Kwamba mpaka kitu kiko serious eh.
Mbona kama ni kweli? Unaona? But the time ambako sasa nikaanza ku approach na Juma mwenyewe. Yeah, akanicheki, tukaja tukakutana, tukajenga. Alikuja hapa ofisini of course, tukazungumza, akanipa programu yote nini.
Okay.
Ambao sasa hapo programu ya kwanza tulikuwa tunaanzia Nigeria.
Okay.
Umeona eh? Ilikuwa tunaanzia kule, alafu tunakuja huku. Kwa hiyo goma lilikuwa linaanzia away. Kwa ugenini unaanzia away alafu tunakuja kumalizia nyumbani.
Ugenini afu malizia nyumbani.
So alikuja kunipa ule mchoro na nini, nikasema okay, fine, check check, ratiba zimekaa vizuri. Tukakubaliana fresh mchongo, of course, ofa yake iko vipi, akanipa. Okay. Sasa basi fresh tuishi, tukaishi. Kwa hiyo ndio hapo, sababu ilifanyika kila kitu mpaka ticket za ndege, mpaka napofikia kila kitu ya.
Ilikuwa ni juu yao kila kitu.
Makubaliano ilikuwa ni kila kitu, anafanya kila kitu napofikia mpaka siku nageuza. Kwa hiyo nilikatiwa ticket, nilikatiwa of course sehemu ambapo apartment ambayo tafikia, accommodation, kila kitu ilikuwa juu yao, muda wote tulikaa almost wiki na kwa mpaka siku tunageuza.
Du. Na nakumbuka.
Yeah. It was a very nice experience kiukweli.
Noma sana.
Kwa tukatoka tukapiga kule, nikapiga away kule kwa kuwa na event mbili kubwa. Nilipiga kiasili, nikapiga na white wedding.
Ya kiasili ile ukumbini.
It was really nice. Na tukio yangu ikatanuka zaidi.
Noma sana. Na ulikutana na moja kati ya ma MC wakubwa Nigeria.
Yeah, of course, ile event ilikuwa inahostiwa na the topest MC wa pale kwa sababu ni harusi kubwa.
Wakati mnapiga story na huyo topest, yeye alikuwa anajua pia naye anafanya na mtu bora kwa ukanda huu.
Oh yeah. Oh yeah, alikuwa anajua. Yes, kwa sababu aliambiwa atahost na MC wa Tanzania.
Ulivyoshika mic na kuisikia sauti.
Kwa hiyo akanipekua na mimi nikampekua. Bwana, akaja akuta kule make yeye alikuwa na followers wangapi? Alikuwa na followers 200,000. Mimi tayari kuna followers 2 milioni. Kwa hiyo akawa intimidated. Yaani akaogopa sasa, ili mbona kama jitu hivi.
Unaoma.
Mshikaji mtu mzima fulani hivi, mtu fresh sana, anaitwa MCTA Baba.
Mm. Mm. Okay.
MCTA. Kwa hiyo tulikutana a day before, nika cruise kwenye ndinga yake, ana ndinga kali sana jamaa, akanizungusha pale Lagos, tukaenda lunch, akaenda kutanisha na ni mtu ambaye anafahamika.
Mm. Mm.
Kwa mfano kama hivi unakutana na Peter P Square.
Ah, hiyo noma.
Kada TA baba, bwana huyu dogo kutoka namna gani?
Mm. Noma sana.
Umeona, unakutana na Kodebelo. Unajua zile yani ni mtu ambaye unaingia kama Mlimani City hivi anaitwa kila wakati TA TA.
Mm. Ah, noma sana.
Kwa hiyo ni mtu mkubwa sana na mahusiano mazuri sana.
Okay.
By the way anakuja this February anakuja Zanzibar.
Mm. Mm.
Anakuja vacation na mke wake, kwa hiyo tumepanga kukutana, lazima nitakutana.
Kwa lazima utampokea na utakuwa naye. Yeah.
Kwa hiyo tukaja tukapiga kazi, kwa na chemistry ya kibabe sana, bonge moja ya chemistry, bonge moja ya chemistry.
Mm.
You see, ni vile tu akuja kufanya ya sababu kulikuwa kuna msimu mwingine wa kike ambaye yule mkutana naye ukumbini.
Yeah. Okay.
Tulikosa time kukutana mapema.
Mm.
Kwa hiyo yule sasa wa kike tunakutana naye ukumbini ndio alikuja kufanya ya huku.
Ya huko, okay.
Ya huku tukakutana naye. Kwa hiyo mimi silikuwa nje nyumbani sasa.
Mm. Eh.
Kwa hiyo huku tukaja mimi ndo nikamhost yule wa kike, yule jamaa akuja kwa sababu kazi zake zilikuwa ziko ameshakuwa tight.
Wow. Wow. Wow.
Yeah, kweli kwa experience nzuri sana.
Noma sana.
Bizato juzi kati amekutana na Jux na nani?
Na Priscilla.
Na Priscilla.
Mm.
Priscilla kama anatania kuna harusi nyingine tena ndugu zangu huko wanakuhitaji.
Inabidi uende, noma sana.
You see, yeah. Kwa hiyo it was very nice.
Kwa sababu mwalimu mm.
Nimeongeza fan base kubwa ya wa Nigeria wakopo comment kwenye page yangu ni kawaida sana sasa hivi kwa kuta pale, hata ukienda kwenye ile insight unaona kabisa kwamba West Africa
Okay. Mm. Mm. Imeshaanza kunielewa.
imeshaanza kuongelewa.
Kiingereza kilikuwa kirahisi sana ku MC Kiingereza kutokana na tuna experience ya ualimu wa Kiingereza pia.
Yes, of course. Ya, ile imenibeba kwa kiasi kikubwa sana na kwa sababu pia mimi pale nimeenda kama Mtanzania.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Unajua, kwa hiyo wao wenyewe wanajua kabisa kwamba au Tanzania labda Kiingereza inakuwa sio kivile, lakini tulikuwa tunaongea na wajua kwa Kiingereza chao pia wale sio kwamba ni kile ni slang slang, hapana, wanaongea Kiingereza ambacho kinasikika kwa uzuri tu, na wao wana ile accent yao ya Kinigeria wanaita pidgin ile.
Itakumpa shida. Mm. Sio kizuri. Mm. Sure. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ukichanganyia kuna Kiingereza fulani ambacho kama kijanyoka hivi, lakini mnaelewana.
Okay. Mm.
Yes, kwa hiyo ukiomba makofi, ukiomba shangwe, ukiomba vibe, mnaenda vizuri tu kabisa, mnaenda vizuri.
Wanakuja.
Nakumbuka ndio anaingia, alivyoingia Jux aliingia na squad ya nani?
Mm.
Aliingia wote na Priscilla kwenye traditional, waliingia wote na Priscilla, alafu squad ikawapokea.
Mm. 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 Nakumbuka.
Nikawa na hype ile ngoma bwe.
Noma kabisa. Noma kabisa.
Show me the vibe, give me the energy. Ilikuwa vibe sana, ilikuwa noma sana.
Ah, noma sana, noma.
Hasa kija kipiga Jux, unajua kuna zile sehemu ambazo DJ anabidi aminye zile. Kwa hiyo ibidi kwa DJ unaminya afu unawapaisha wana umeona?
Eh, wanaonyesha shangwe.
Of course wabongo walikuwa hawajapoa sana. Wale wabongo walikuwa
Yeah, sure. Sure. Sure.
kwa ilikuwa unyama sana.
Harusi imeleta matunda, tumempata mtoto bwana. Kwa hiyo mzee, vitu vyako vinaleta majibu.
Hiyo siku nilikutana na Jux akanitania akasema, bwana vipi, mbona kuna watu nasikia tu wanasema harusi za Garabia hazidumu.
Eh.
Look at us now, look at us now. Look at us now. Nikauliza, dogo dogo ana umri gani?
Eh.
Akanitajia. Mwingine lini?
Eh.
Akasema, mwingine soon. Yule vizuri akasema, nataka ni slay kidogo, kutanataniana kidogo pale. You see, so you can tell ni watu ambao wanapendana sana, wana sababu ilikuwa ni sehemu ya shopping, wameenda kufanya shopping.
Noma sana. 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 Sana.
Kwa hiyo shout out to them, na ni sehemu ya kuonyesha kwamba kuwa msanii sio kwamba ni unakuwa muuni au sio kwamba unakuwa ni mtu ambaye hujanyoka kwenye mahusiano.
Mm. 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 Suti bega bwana.
Stibega achana naye. Achana na Stibega.
Harusi zimekuwa na matunda mazuri bwana.
Acha Stibega alikuwa na ndoa viwansi.
Ndoa ya viwanzi.
Viwansi kama startup amepiga kiviwansi kile.
Kwamba ukiona hapo hapo ukiondoka kwenye hiyo nini uioni tena.
Da, hiyo katika watu ambao wamedisappoint ni yeye kikweli. Yaani da sikutegemea kwa sababu ndo kama hivi unasema watu walikuja hapo ofisini,
Eh, eh,
yani you can tell watu ambao wanapendana sana. Yaani unasema da jamaa mwanangu kweli ameokota dodo.
eh.
Na ukizingatia kwamba ilikuwa ndoa yake nyingine. Kwa hiyo nikawa nikimwangalia namuona kabisa kwamba amesha move on.
Mm, mm,
Umeona labda kuna machungu ambayo aliyapata kwenye ndoa yake ya awali.
mm, mm,
Ukimwangalia yule binti wa kizungu alikopo so flexible, so friendly, umeona, they were so romantic to each other.
mm, mm.
Hapo wanazungumza, wamekaa hivi na watania, unajua wanataniana, sio kidogo kissing sana, wanaimbiana.
Kiss kidogo kukumbatiana ni okay.
So aliimba mpaka binti aliimba Kiswahili ile nyimbo ya Bempo ile.
Mm. Wow, nakumbuka.
Umeona?
Mm.
Umeona? Sasa Na kwenye harusi it was the same. Unaona, we had a lot of great time together pale kwenye harusi. Na mimi unajua kama MC kazi yangu ni ku create hizo beautiful memories ambazo mtakaa mnazifurahia kwenye shughuli yenu.
Noma sana. Mm. Yeah, sure.
Kwa hiyo we create a lot of beautiful memories together pale, na naona kabisa kwamba yes,
Mm. Mm. Kitu kizuri hiki.
Suti Bega sasa hivi tukisema hili brand mwanangu naenda kuvalisha huko watu Ufaransa huko, mbona mwanangu ndo namna gani?
Eh. Eh. Ndo safari yenyewe. Mm.
Sasa wiki ya kwanza ya pili, rafiki yangu naanza kusikia mapicha picha, imeniuma sana, imeniuma sana.
Ah, noma sana, noma sana, noma sana.
Yeah.
Tutarajie ndoa 2026 Kajala Harmonize. Wewe ni moja kati ya watu ambao wameonekana kwenye boti na MC pale, mapenzi fulani hivi ambao kila mtu alikuwa na wish kuyaona, na moja kati ya ahadi ukasema natamani iwe ndoa hii. Wewe unaona nini pale?
Yeah, ni kweli na sijajua kwa sababu nilikuwa nafikiri kabla ya mwezi mtukufu au mwezi mtukufu natakiwa kuwe na ndoa.
Mm.
Kwa tarehe bado haijatoka.
Mm.
Kama itatoka inshallah tutaipokea.
Mm. Okay.
Mimi sijai kufanya engagement mbili.
Mm. Lakini ndio imevunja rekodi mbili tofauti za watu za mtu mmoja.
Sijai kufanya, of course, this is the record. The same couple, two engagement. Kwa hiyo bora sasa hivi tungekutana, bora tungekutana kwa ajili ya harusi, lakini nimekuja kufanya the redo of the engagement.
Same couple, two engagement. Eh, engagement. Ah.
Kwa hiyo hawa wameweka hiyo record. Yaani unafanya engagement mbili ya couple hii ya couple moja.
Moja.
Siwezi kufikiria kufanya kitu kama hicho, la imetokea kwao.
Eh, yeah, sure.
Kwa hiyo nitafurahi of course ikitokea ningefanya harusi yao, kwa sababu ni kama safari nilikuwepo kwenye hiyo mwanzo safari, basi ile ikiingia pete ya ndoa, mimi nikiwa naomba vigelegele vya wageni waalikwa, nitafurahi sana, kwa sababu ni watu kile ukiangalia ni watu wanapendana.
Mm. Mm. Eh, inshallah. Mm.
Na wale mimi nasemaga watu wakiwa kwenye mahusiano kuna ile to the climax, umeona, to the ile sehemu kubwa kabisa ya mahusiano yao mpaka wanaamua sasa tuoane.
Mm. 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 Mm.
Wanakopo hawafikirii au tufanye engagement, hawafikirii kama kuna kuachana.
Mm.
Lakini hiyo kuachana inakujaje? Kwa sababu watu wanakopo hawajajiandaa kujua kama kuna ups and down kwenye mahusiano.
Mm. Yeah, sure.
Kwa hiyo zikitokea wanasuluhisha vipi, wanasort vipi hayo hizo ups and down.
Mm.
Umeona? Sasa kwa hawa mabwana nafikiri hizo wameshajifunza this time kama ulikuwa ni utoto washakuwa watu wazima.
Sure. Mm. Sawa.
They've learned their lesson na probably wako tayari kuingia kwenye the next phase ambayo ni ndoa.
Mm. Mm. Mm.
Nafikiri ni it's a high time now kama Kajala Paula kashakuwa apate naye katoto kake ka ukubwani akaehe ehe akiwa na Makonde wake, Makonde ana binti, ana binti.
Sure. Sure. Kauzeni. Mm. Makonde wake. Kuna statement inasema inawezekana tatizo sio Kajala, tatizo ule Makonde.
Kwamba Makonde ni nini?
Akili yake iko juu sana.
Makonde ana fujo.
Wanafujo sana. Sema yote kwa yote, tunaombea neema na baraka kwenye mahusiano yao. 2026 tuone kitu kizuri kutoka pale. Hivi imeshawahi kutokea ukafanya harusi ambayo ina bajeti zaidi ya milioni 500?
Milioni 500
Kwenye harusi ambazo umeshawahi kufanya?
zaidi. Kawaida.
Kweli?
Watu wana invest, watu wanaweka begi kawaida, kwa sababu kama unafanya harusi ambayo unakuta zawadi mtu kapewa milioni 300, bajeti unategemea itakuwaje bro?
Mm. Mm. Zaidi, yeah, sure.
Umeona eh? Bwana harusi na bi harusi wamepewa zawadi ya milioni 300, alafu sio ile ya kubrag, ni ya zawadi kabisa, pap, mzigo upo umeingia.
Mm. Mm. Du, watu na hela jamani.
Yes, mtu anapewa milioni 200, umeona, kama zawadi.
Mm.
Kwa hiyo imeshatokea watu wana invest, na kama nafikiri sehemu ambayo sasa hivi watu wana ni sehemu ambayo watu wanaweka pesa ni kwenye maharusi.
Mm. Mm. Okay.
Umeona eh? Ni kwenye maharusi.
Mm.
Kwa mfano umeona juzi harusi ya JSM ile.
Mm.
Umeona ile decoration yetu ukiangalia sio poa.
Hatari ile kaka.
Unafikiri budget oh, kama upo kwenye sky hivi.
Kama unaona kama kuna maji chini hivi. Ah.
Umeona eh? Amefanya dada yangu MC Lina zile harusi zote. Kwa hiyo you can tell watu wanaweka begi.
Mm. Mm.
Watu wanaweka mzigo. Kwa hiyo swala ni swala wale tu sawa wanandoa wajue kabisa kwamba watu wameweka mzigo, kama wametoa wao mfukoni, wanatakiwa wakiangalia bwana kuna kitu alikiinvest huko, kwa sababu ni unajua ndoa, kwa sababu ni celebration ambayo wewe unakuwa na akili zako timamu, umeona eh?
Mm. Mm.
Na ndo sherehe ya pili baada ya kuzaliwa.
Mm.
Yeah, sure.
Kutoka hapo ni kaburini.
Yeah.
Kwa hiyo kuisherehekea hivyo kwa bakshasha ni kitu kizuri kwa sababu Mungu amekupa nafasi ya kushuhudia ile nafasi yako, kushuhudia ile hatma ya huba lako.
Kifo. Okay.
Unajua, kwa unategemea wewe na mwenza wako mkitoka pale, labda kwa wenzetu ambao wanaweza kuongeza wa pili, wa tatu, wa nne, si kama anaweza kucelebrate hivyo, celebrate kwa sababu ndo nani zenyewe.
No. Okay.
Yeah. Pengine ndo sisi hapa tunapita kina Gara B sasa.
Yeah.
Mtu anasema wazazi wanataka milioni 2, MC anataka
Milioni 12. Noma sana. Sitamani tuongee sana, lakini kwa mtu ambaye hawafahamu vizuri, mimi ukiniambia unamfahamu vipi MC Gara B kwa MC Pilipili, nikasema ni mshikaji ambaye walikuwa wanafanya kwenye field moja ya UMC.
Okay.
Lakini ukikaa pembeni na watu wanaowajua nyinyi wanasema, mbona majamaa walikuwa wanajuana kwa washikaji kimtindo. MC Gara B na MC Pilipili ni watu wa aina gani? Samahani kwa kumtaja MC Gara B, rest in peace. Tunataka tufahamu tu hapo, yani ujamaa wenu na ushikaji wenu na ukaribu wenu ulikuwa unatokana na nini na ilikuwaje?
Kwanza kwa mtu ambaye afahamu, pengine hii nitakuwa nazungumza kwa mara ya kwanza.
Okay.
MC Pilipili ni katika watu ambao mi pia wameniinspire.
Okay.
Wameniinspire kwamba bwana, unaweza ukaingia humu ndani na ukatoboa vile vile. Kumbuka MC Pilipili amekuja Dar es Salaam kwa kazi za UMC.
Yeah, sure.
Umeona? Na amekuja Dar es Salaam yeye kama mgogo wa kutoka kule Swaswa.
Ndio.
Umeona? Ambaye amekuja mjini hapa afu kama nyota ikang'aa.
Yeah, goma likaondoka.
Na akashine, yani goma likaondoka kweli kweli. MC Pilipili alikuwa the most kwenye social network haya, alikuwa the most followed MC. Kwa sababu yeye alikuwa kama anatoka Diamond hapo kutoka Senegal, afu yani Pilipili alikuwa pale yani.
Yeah, sure. Sure. Nakumbuka.
Wa moto kweli kweli bro.
Nakumbuka.
Oi, hatari.
Nakumbuka.
Hatari. Nakumbuka kuna tuzo zilifanyikaga, tuzo sio za Instagram zile. Ilikuwa tuzo na anzaanza kipindi hicho. Alichukua tuzo yake asubuhi kweupe. Umeona?
Hakukuwa na ushindani wowote.
Yani alikuwa hakuna mshindani. Una MC Pilipili was that MC ambaye he was so original. Original kwa maana ya kwamba this is my style. Unajua? Unajua siku hizi kuna MC anazungumza, anavyoongea kwenye mic na anavyoongea kawaida ni tofauti.
Ni vitu vitu tofauti. Yeah, sure.
Lakini MC Pilipili was so original. Yeah, siku hizi kuna watu wana fake sana.
Yeah, sure. Najua hilo.
Yeah, umeona? Mtu analegeza ile sauti, lakini unajua utapaliwa. Sawa. Lakini he was so original.
Noma sana.
Unaona, yeye comedy yake, style yake hivyo hivyo. Umeona, alikuwa anaenda na alikuwa anatoboa.
Yeah, sure.
So being mtu ambaye mimi anani-inspire, kwa hiyo ilikuwa natokea naomba kuwa na ukaribu naye.
Yeah.
Umeona? It was that big yani. Yani kwamba bro, yani nakukubali yani kukutana bana. Yani ukipata time ukapiga story na Pilipili unajisikia furaha.
Sure.
Sawa.
Sure.
Kwa hiyo kitu ambacho watu walikuwa wafahamu. So he was that big.
Okay. Okay.
He was that big. Kwa hiyo mpaka na sisi tunakuja na tunaanza kushine, tayari the guy was there.
Yeah.
Na alikuwa na time yake na ameshine kweli kweli. Kwa anakuja anaibuka gotta be na shine, gotta be this, gotta be that.
Yeah, sure.
Pilipili alikuwepo, amefanya karibu kamaliza kila kitu.
Sure. Yeah.
Sio, ushanielewa? Yaani hakuna ambacho amebakiza.
Kabisa.
Ameshaenda ndio MC ambaye ametoka kaenda kapiga harusi Marekani, yani it was a story. Umeona? It was a story. Mimi tunakwenda hivi Nigeria, mbona hivi vitu vidogo sana.
Vitu vidogo sana.
Umeshaona? Kwa hiyo he was there. Umeona? Amefanya vile, amefanya hivyo.
Okay.
And he was this guy ambaye alikuwa so humble.
Sana.
Akitokea amekubali, yani amekubali. Na sio kuna mtu kukubali. Pilipili alikuwa, yani leo mtakutana leo mfahamiane, lakini mtu akiwacha dakika mbili akirudi anakuta mnapiga story kama watu ambao mnafahamiana way back.
Yeah, sana. Sure. Sure.
Umeshanielewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye sio kwamba inaweza kuchukua kama ni mtu wako tayari, ilikuwa ni rahisi sana. Kwa simu moja mkazungumza mawili matatu na nini.
Yeah.
So yale ambayo yalikuwa yanatokea baadaye, kuna changamoto ambazo alizipitia na ikaonekana kabisa kwamba brother need a help. Na hapo knowing kwamba kama nilivyokuambia, fahamu kwamba this guy was there. Umeona?
Kwa hiyo kuna watu ambao wameibuka hapo wanamsema tu kwenye comments, hawamjui the Pilipili, how big that guy was.
Hamjui, sure. Mm. Mm.
Bana.
Mm.
Kwa hiyo we came back kama brother ambao tunasema bwana bro, mimi nakufahamu, hemu kwa hapa tutoke kidogo. Nafikiri ni nafasi yangu mimi, kwa nafasi ambayo ninayo kuna kitu ambacho naweza nikafanya.
Tufanye hivi. Mm. Mm. Mm.
Siwezi kurudisha kwenye ile peak, lakini at least itakwenda ku elevate, yani kuna kitu kuna namna ambayo nitakwenda kufanya kwa nafasi yangu mimi ambayo ninayo.
Mm. Kuna namna itakavyokuwa. Mm. Mm.
Na kweli nakumbuka nilifanya kitu na ikaleta impact.
Kikaleta impact. Mm.
Na kweli ileta impact na kitu ambacho akawa anakishukuru sana.
Yeah.
Alikuwa anashukuru. Sasa ile shukrani mpaka sometimes na bwana kausha wewe umeingia ofisini hapa, wote staff wote hao.
Mm.
Yaani mimi naweza si mimi sina ana appointment na mimi, unajua Wala hajui ratiba yangu.
Mm. Mm.
Pilipili anaweza akaja hapa akakaa akaagiza chakula, ukuta nakula.
Mm. Mm.
Yeye anakuja anaagiza chakula anakula hapo.
Maskini.
Umeona, anaweza akaja akaacha gari lake hapo akapaki akaondoka zake, akaenda na mishe zake.
Mm. Mm.
Mimi nikija naambia tu Pilipili alikuja, labda amenipigia au hajanipigia.
Mm.
Umeshaona, wakati mwingine anakuja hapa, anatoka hapa anaenda kazini, anafika hapa anaoga.
Mm.
Anaoga nguo zake, kama kulikuwa kuna oda nguo yake hapa, anavaa nguo yake huyu pop, anatembea kazini.
Mm.
Hapa ilikuwa ni kama nyumbani.
Yeah. Oh my God.
You see?
Mm.
So we were that close. We were that close.
No.
Tunazungumza baadaye, labda tutakaa, tutaenda kanisani kwao, ataniambia kanisani.
Mm. Mm.
Umeona, ashamleta mpaka mchungaji wake hapo kwa ni Musa. Kwa ni Musa ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana.
Mm.
Akaja Pilipili kamleta hapa.
Mm. Do.
Tunapiga naye story, tulikuwa na Musa anashona nguo hapa kawaida. Kwa hiyo hata ile mimi nilifanya for love na uweza mimi pia ileta impact kubwa sana kwenye biashara yangu ya Gara Best Look.
Mm. Wow.
Kwa sababu zile nguo mimi nilishonea Pilipili, mtu yani ileta impact kubwa sana kwenye biashara.
Mm.
Kwa hiyo unaona kabisa nilikuwa ni mtu mwenye baraka, yani ni mtu fulani hivi ambaye alikuwa ana upako.
Mm. Yeah, nuru.
Watu wanafikiri labda mimi nilikuwa namsaidia. Mimi baadaye kaja kuona kwamba yeye ndo amenisaidia mimi.
Mm. Yeah.
Umeona? Yani in fact speak, yeye ndo amenisaidia mimi.
Mm.
Kwa sababu kama nilikuwa nashona suti 10 kwa wiki, umeona unakuja kushona suti 50 kwa wiki.
Mm. Mm. Da, hiyo noma sana.
Umeona ilikuwa ni impact kubwa.
Mm.
Alafu sasa sio suti, mtu anakuja anakuambia nataka nishonee kama Pilipili.
Wow.
Sio, unanielewa?
Noma sana.
Mimi nataka nishonee kama Pilipili, zile picha za Pilipili nataka kama zile zile.
Mm.
Na kweli, you see? Kwa hiyo Pilipili iko pale ni kwamba tuone time tu akija, yani ilikuwa ni kama ambassador.
Mm.
Ana harusi yake anipigii mimi, anatoa taarifa hapo ofisini.
Mm.
Niandalie ni nguo fulani, niandalie ni nguo, ni design ni nguo na shughuli wiki ijayo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anakuja anapima tu yani.
Okay.
Yani hiyo ni taarifa nimepita hiyo. You see, so we are that close.
Noma sana. Yeah.
Siku ambayo Pilipili anaondoka kwenda Dodoma, mimi nilikuwa nina kipaimara.
Mm.
Mwanangu amepata komunyo ya kwanza nyumbani na nilimwalika.
Mm. Mm.
Nilimwalika kwamba atakuja sababu ni kama familia, watoto wa karibu, familia, shule nyumbani tu, watu wachache.
Mm. Mm.
Pilipili was among the people ambaye nilimwalika na akaniambia na kazi Dodoma,
Mm. Mm.
nasidika nitamisi shughuli kwa sababu hata mwenyewe siku nilikuwa na kazi, nilifanya shughuli afu nikaenda kazini baadaye jioni.
Mm.
Umeona, kweli ni siku ya kazi.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo nikitoka Dodoma nitarudi na zawadi ya dogo.
Mm. Mm.
You see? Haina noma, unyama unyama. Umeona? Umeona? Yeye mtoto akasema maelekezo maelekezo maelekezo, tulikuwa tunataka mzee maelekezo maelekezo.
Mm.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni siku ya Jumamosi.
Mm.
Kwa hiyo Jumapili ni siku ambayo nilikuwa sina kazi, bahati nzuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni siku ambayo jana yake nilikuwa nina shughuli ya wageni afu nilikuwa na kazi jioni.
Mm.
Kwa hiyo unajua uchovu ambao nimeamka nao.
Yeah.
Kwa hiyo nimefika, nimechill nyumbani, sina hilo wala lile. Nagaragara tu. Nagaragara tu hapo. Cheza na watoto.
Mm.
Unapigiwa simu, unaambiwa Gara B, hemu hakikisha kama hicho kitu ambacho kimempata Pilipili ni kweli.
Mm.
Namba ngeni haujui.
Do.
Kitu gani? Mida mchana. Kitu gani kimempata Pilipili? Huyu mtu anaongea kwa analia. Wewe ni nani? Ndo akanikumbusha kwamba mimi ni fulani, nilikuwa sekretari wake. Ndo nakurudisha sasa kipindi ambacho Pilipili moto alikuwa na ofisi, yani alikuwa na team.
Mm. Mm. Yeah, kumbuka.
Yeah, alikuwa na team kubwa.
Mm. Mm.
Na nakumbuka kuna kipindi alipataga ajali ya Prado yake ile.
Mm. Mm.
Alipata ajali ya Prado, alikuwa na kazi. Mimi nikaja nikairescue ile kazi, nikafanya kazi yake Pilipili.
Mm.
Hiyo nazungumzia ni zaidi kama miaka 5 6 nyuma.
Mm. Mm.
Miaka 6 7 nyuma.
Mm.
Hiyo nikaenda nikaifanya hiyo kazi. Pilipili bahati nzuri hakuumia. Ila gari yake ndio iliumia.
Mm.
Lakini alienda hospitali, kwa mimi nikaenda nikaifanya hiyo kazi.
Mm.
Ndo akanikumbusha huyo binti. Ndio kwa kipindi kile mpaka harusi kwa sababu wao walikuwa mjini.
Tuliwasiliana hivi na hivi. Mm. Mm.
Mimi ndo tukawasiliana, ndo ukanani nikakupokea, ukaja ukafanya ile kazi ya kaka Pilipili, Ima, kaka Ima.
Mm.
Mbe. Sema okay, ndo mimi hapa. Ndo namba yako. Okay. Kwa hiyo nimpigie nani? Kwa nikasema nimpigie DJ wake. Tunampigia DJ wake. Naambia Robi, kuna nini? Naambia ndo hivyo bro, Pilipili hayupo. Amefanya nini? So before it was kama ni rumors. Sasa bwana ndo hivyo, inaonekana kama amepigwa. Yaani alikuwa amekutoa na nguvu na nini.
Mm.
Kimbiza hospitali moto kamkuta. Sasa kwa mtu ambaye ulikuwa umeshawasiliana naye na ni mshikaji wako, mtu ambaye unategemea utamuona.
Mm. Mm.
Na by the way hapo ni kama alikuja akaitoa gari kama kabla ya kwenda nafikiri, sababu gari yake kuna kipindi ilikaa kama wiki hapa ofisini.
Mm.
Ilikuwa na shida kidogo. Baadaye akaja fundi akaishughulikia, akaitoa. Ndio akaanza nayo safari. Unakuja kuambiwa the brother is no more.
Do.
It was so frustrating, na kwa sababu nilikuwa namtegemea atakuja, na mara nyingi tulikuwa tuna hang out sana kama hata jioni.
Noma sana. Mm. Mm.
Unajua tukikaa sehemu hivi tunapiga sana story na tunaongea vitu vingi.
Mm.
Tunakutana na watu wengi. Alafu leo hii
Hayupo. Noma sana.
ilikuwa ni ngumu sana.
Noma sana. Rest in peace kwake, Mungu amlaze mahali pema peponi.
Yeah. Amina.
Mimi nadhani tumemaliza kwenye batani leo.